Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mambo, mimi naitwa Melisiana, mwekundu wa Simba. Mimi leo ni Simba Day. Tumekuja kuwakilisha Simba. Tumekuja kuambia wapinzani Simba imewaka. Kama mwaka jana walichukua kombe hii wasahau. Sisi ndo wenyewe. Waje waangalie Simba na tunawakaribisha.
Kama kawaida, unaona dude limeshuka jana lile.
Huyu mchezaji mshambuliaji mpya.
Yule anaweza kaua mtu uwanjani.
Una hakika gani?
90% kabisa.
Semekana bila pale.
Subutu.
Una hakika huo?
Sisi ndio kimataifa.
Na tarehe 13 unaenda kucheza na
Hao wengine wanaiga tu. 13 wasubiri. Leo tarehe ngapi?
leo.
Basi subiri. Maajabu. Vitendo wenzetu wanaiga.
Unajinadi kwa sababu
Yetu vitendo wenzetu wanaiga.
Wapelekee taarifa tarehe 13 jezi kama zote, alafu waandae maumivu. Yaani tutapiga hizi.
Furahi noma noma, yani tunajua Simba kabisa.
kabisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mles Mwenda.
Siku ya leo mnaizungumziaje?
Yaani siku ya leo mimi nina furaha sana.
Sasa mbona una jezi dada?
Jezi sema imechafuka, nilivaa nimeanza kuvaa jana.
Yaani shauku ilianza jana yani. Siku ya leo mna hakika kwamba mnaweza mkashinda kweli?
Tatu.
Kabisa.
Tatu.
Kweli?
Sana.
Sisi sio kama wao.
Lazima wapigike.
Sisi sio kama wao.
Tunawachapa kabisa.
Haya mashindano si ndio tulioanzisha. Wenyewe vya kuiga ndio maana vinawashinda.
Na tarehe 13 ngao ya jamii unaizungumziaje?
Kwanza mjomba, swali kama hilo ukiniuliza, wewe mwenyewe Simba unaionaje sasa hizi?
Ndio nataka uniambie, mimi sijui.
Simba sasa hivi si kwanza tumesajili kimataifa mzee. Hatuchukui vikosi vya kuja kujaribisha. Sisi hatuko hivyo. Ndio maana leo nataka tuwaonyeshe ukubwa wa Simba. Na kwamba tunaonyesha kwamba sisi kila tunachoanzisha sisi ndio wa kwanza.
Mnyama mnyama.
Ngoja mna
Eh?
kumuona nani? Kumuona nani?
Nilikuwa na hamu ya sana kumuona Manzo akisema ndio hivyo tu yani.
Sasa nani kumuona leo?
Mimi nimekuja kwa ajili ya kuiona timu yangu yote ikifanya vizuri. Kwa sababu naiamini na ninaamini usajili uliosajiliwa leo.
Lakini inasemekana timu inayokuja ni kali, mnaweza mkapigwa 5-0 pale.
Sisi wenyewe wakali. Sisi wenyewe wakali. Wao wanatuonaje sisi? Sisi ndio maana tumeleta timu ambayo itakuwa ina uwezo kama sisi. Sisi unajua uongozi wetu sawa? Unasajili, unaangalia mchezaji kama huyu atakuja atatusaidia kitu gani? Umeona? Sisi hatuchukui tu kwamba eti njoo kwa sababu tumesikia jina. Sisi hatuko hivyo. Sisi hatupo hivyo mjomba.
Naiona fresh.
Una hakika unashinda kweli mama?
Yaani 100 kwa 100.
Nini unashinda leo?
Naiamini sana timu yangu.
Inasemekana timu inayokuja ni kali, unaweza kupigwa 5-0 pale uwanjani.
Simba naye ni kali zaidi.
Una hakika?
Sana tu.
Nani unayemkubali, una shauku ya kumuona mchezaji leo?
Leo shauku ya kumuona. Mimi hapa lengo langu ni muone nani? Yule mshambuliaji mpya, sema jina nimemsahau.
Ila ukimuona unamjua.
Nimemuona kwenye picha tu.
Lakini tarehe 13 unacheza na Yanga.
Funga, eh?
Tarehe 13 unacheza na Yanga.
Kwa mwaka huu sisi ni underdog kwetu.
Una hakika kumpiga Yanga?
Sana.
Na Una hakika makombe atarudi?
sijamuona. Sana, anarudi yote bila wasiwasi.
Na usijaona kama umevaa uzi mpya inakuwaje?
Shida kupatikana.
Ila una hakika baadaye ikipatikana utapata.
Itapatikana napata.
Mimi nakutakia siku njema mama.
Amina baba.
Sasa umefanana na mwanao.
Asante sana. Asante.
Siku ya leo umejipangaje wewe?
Tumejipanga kama miaka yote.
Kwa hiyo unafanya jambo kwa mazoea au?
Siku tunakuwa kawaida tu hivi.
Na siku ya leo una hakika wa kushinda kweli?
Unajua lengo si kushinda. Lengo kuangalia wachezaji. Kwa hiyo tumeshinda, tukushinda, yote ni sawa tu.
Hata ukipigwa 5-0 sawa.
Haiwezekani.
Inawezekana.
Hiyo Simba ya 5-0 ishapita sana.
Au unapata nguvu ya kuongea hivi kwa sababu mleka kambi nje tofauti na wenzenu?
Bila hivyo tunajua yaani kufungwa 5 hiyo ni
Shauku ya kumuona mchezaji yupi ambaye una kiu naye kabisa?
Mimi nataka yule mzungu yule.
Huyu aliyesajiliwa jana.
Jana.
Kwa nini yeye?
Sababu wengine nimeona kwenye mechi nyingi sijamuona.
Alikuwa ni chaguo la kocha.
Hii pia inachangia.
Lakini tunajua tarehe 13 mna mechi na Yanga, siku ya ngao ya jamii. Ili kombe mnabakiza au linarudi likokuwa?
Ah, unajua mechi za Simba na Yanga bwana zitabirikagi.
Una hofu na Yanga wewe?
Hamna, sio hofu, ila tunashinda.
Kwa nini umeamua kuchukua familia nayo siku ya leo?
Ah, ndio kawaida yetu. Yaani kila mechi sisi huwa tunakuja.
Ulimkuta yuko Simba au ulimshawishi kurudi Simba? Dada mambo. Kushawishi kutoka utoponi.
Hamna, mimi ni Simba toka na kuwa mimi ni Simba.
Simba dam dam. Basi nimefurahi. Lakini siku ya leo una matarajio ya kumwona nani wewe?
Ah, Okra.
Kwani
Eh?
unamkubali?
Namkubali tu yani historia yake, takwimu zake.
13 mnacheza na Yanga ngao ya jamii. Ili kombe linarudi au linabaki?
Ah, hapo cha msingi wote Yanga jipange na Simba ijipange.
Mwanao anaitwa nani?
Raimu.
Mambo.
Poa.
Basi sawa, mimi unaionaje siku ya leo?
Siku ya leo ni nzuri kwetu.
Una hakika siku ya leo mnaenda kushinda au mnaenda kupigwa kama wengine?
Sisi tunaenda kuonesha mpira wa kiwango cha juu. So hatuwezi kufungwa kizembe.
Asalamu alaykum. Wewe ni Simba kindakindaki?
Yes kabisa.
Na tiketi ushakata? Sasa mbona unaelekea huko lakini?
Kuna mtu anaenda kumfuata hapo.
Alafu unarudi.
Ndio.
Ah, kwa siku ya leo umejiandaje? Mtoto umebeba? Hapa mpaka kieleweke.
Vizuri, yani mpaka kieleweke.
Lakini una hakika leo mama mnashinda kweli leo? Kwa sababu gani leo mnashinda?
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.